Sio sasa tu tutamtembelea sana, ngoja jue hata funguo za kwenye ile sehemu yao ya Aston Villa za kuendea gym wapi ziko wapi, hajatulia tu ile mtoto wa watu tukamvamia sana.
Kwa hiyo lini sasa unaenda? Maana Watanzania wana hamu kuona wewe kama kiongozi wa serikali uende.
Sio lazima mimi tu, tumetangulia, tuna ubalozi wetu pale, tumeshaelekeza, wameshakwenda, wametusaidia, mkuu wetu wa nchi naye amehamasika sana kwa kumwona Samatta kule, sio yeye tu, waziri mkuu, makamu, tumefurahi. Na sio yeye tu, tunatarajia na wengine sasa ambao nimeanza kusikia wanatajwa. Msuva si ajabu naye akaelekea Benfica kule, tumuombee kwa Mungu.
Benfica.
Na nadhani tumejifunza sana kwa Samatta. Tulianza Tanzania na michezo yetu ya mitandao ya kuandika andika upumbavu. Tumeingia kule, tumevamia Aston Villa kule, tunaandika mambo yale yale ya Kiswahili. Alafu sasa kitu kibaya zaidi, wanaowatafsiria wazungu kule sio Watanzania, ni watu wengine ambao wala hawatakii mema. Hata sehemu ambayo mtu ameandika tu, mbona jamani ni kama kuna uonezi. Oh, wanasema kwamba wewe ni wa hovyo kabisa, umemuonea sana. Sasa tunamharibia kijana wetu. Ndio maana nilisema bungeni, na waomba Watanzania pamoja na hamasa kubwa tulionayo kuhusu kijana wetu Samatta, hebu tuache ule uswahili wetu tunapovamia kwenye mitandao ya kimataifa, twende kwa lugha staha, tutakuwa tunamharibia Samatta, atakosa marafiki. Sasa coach anaambiwa na mwenzetu, sasa sitaji kutaja nchi, anaambia si written Swahili, huyu jamaa anasema kwamba ni mjinga sana. Kumbe anasema tu lakini mbona amemwacha Samatta bana, angemuiza mwanzoni angefunga magoli. Lakini tupunguze Watanzania.
Sasa wengine wanaweza wakasema kwamba una control labda kwa mtu wako.
Unampenda Samatta umpende? Maana wewe umevamia nyumba mtu mwingine, lazima uishi kama wanavyoishi wale. Acha mambo yako ya Kitanzania huku huku, turushiane tu matusi tunavyoweza kurushiana, lakini umeingilia anga za watu wengine, unakuja na utamaduni wako wa kurusha mambo ovyo ovyo. Wale kule wanabadilika rangi. Sasa unamjengea Samatta chuki na watu ambao hakutakiwa na chuki. Tutaka Samatta apendwe. Sasa tunampenda Samatta, tumpende. Sisi wenyewe wa Tanzania tunapeana tu ushauri kwamba hebu tupunguze mapenzi haya. Coach anafika pale kwenye mpira anasema Samatta nitamuingiza baada ya dakika 20. Wewe unalalamika, wewe unamuonea, unaona mzungu akili yake. Hatuendi namna hiyo. Tumwache Samatta, tunamuombea wote. Wote sasa hivi wote tumejitoa kwenye klabu mbalimbali, tuko Aston Villa. Lakini hivi lazima ukiwa Aston Villa na wewe uanze kutukana matusi mle? Hapana. Hayo tusaidiane, tuwekane sisi wenyewe hapa sawa, lakini kule.